Katika maisha yako, labda kabla hujaanza kujiingiza kwenye hizi safari za kwenda Simba mara kwa mara na kabla hujawa mume wako hajafariki, ulikuwa wakati uko binti, una kitu gani ulikipitia huwezi kukisahau katika maisha yako?
Maisha yangu kitu ambacho nilikipitia ni shida. Shida ambayo nahisi hiyo nilikuwa ni mkubwa msichana, maana maisha yangu yalikuwa ya tabu kwa mama yangu. Kuhusu baba yangu, mama yangu maisha yake yalikuwa ya tabu. Kuhusu baba yangu, baba yangu alikuwa anamtelekeza sana mama yangu. Kwa hiyo katika kumtelekeza mama yangu nilizaliwa mimi. Nilivyozaliwa na mama yangu akawa sasa na muda na mimi kunilinda linda, kwa hiyo nikawa nini, si mtu wa kukaa sehemu moja. Ni mtu ambaye yakimbia na maisha ya mamangu yalikuwa sio mazuri. Na mamangu aliamua kuondoka akaenda kijijini kwao Morogoro.
Ndio.
Baada ya kuondoka kwenda kijijini kwao Morogoro, kabidi sisi tukawa pale na baba. Babangu alipoona baada ya mamangu kuwa hivi akaamua kuoa. Alipoamua kuoa, mamangu baada ya kusikia kwamba yule bwana kaoa, yeye alikuwa anampa maisha ya tabu. Alirudi mamangu na kuchukua vitu vyake akaondoka. Akaondoka akarudi tena kwetu kule Morogoro, sehemu moja kunaitwa Kiloka. Hiyo sehemu ndo karibu tunakana kwa kina Mkude huko, Jonas Mkude. Baada ya kwenda kule Morogoro, katika kukaa mamangu akakaakaa. Baada ya kuachana na baba sasa akakaakaa, babangu akawa na mke mwingine huko. Baada ya kuwa na mke mwingine, mamangu aliondoka bila kupewa talaka kwa sababu baba yangu alimuoa mamangu ni Mkristo. Akaamua kumbadilisha dini. Na ukishaoa kwa Muislamu, ukishaoa mwanamke wa Kikristo, ukishambadilisha dini, unatakiwa kwamba haitakiwi umuache. Lakini babangu alifanya mambo haya kwenda kumuolea mwanamke mwingine bila kumpa taarifa mama yangu wala bila kumpa chochote mama yangu. Akaamua kwamba aoe, ikabidi mama yangu aliondoka kwa hasira kutoka huku Dar. Akaenda nyumbani kwao Morogoro, kuna sehemu moja kunaitwa Matombo. Baada ya kwenda akakaakaa, akarudi tena kijijini kwetu Morogoro pale pale kuna sehemu inaitwa Kiloka. Kiloka panaitwa Kiloka Soweto. Mamangu baada ya kukaa Matombo kuona pia anateseka, ikabidi nini arudi. Arudi pale Kiloka. Kurudi Kiloka kwa kweli pale akawa anajishughulisha na biashara ndogo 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 ndogo. Nikawa mimi huwa naenda pale kwa mama, nasalimiana, tunaishi kama kawaida, saa nyingine nakaa, nalala, naondoka. Sasa mama yangu katika stress alizokuwa nazo, baada ya kukaa akamaliza kama miaka 3 pale, akaanza kuwa na mawazo. Hakuumwa kwa kweli, naona ni stress ndizo zilizomuua. Kwa hiyo mama yangu katika kukaa 2021 mamangu alifariki ghafla.
Pole.
Shapoa. Alifariki ghafla, mimi niko huku Dar es Salaam. Asubuhi nikapigiwa simu. Nikamwambia bwana Rehema, mamako huko amefariki. Nikauliza amefariki vipi? Akasema sisi wenyewe hatuelewi kwa sababu asubuhi jana kutwa nzima mpaka usiku tulikuwa naye. Baada ya kuwa naye tukaondoka na yeye akaondoka vizuri tu salama. Lakini tumeshangaa asubuhi tunakuja hapa tunaambiwa huyu bibi amefariki. Basi mimi ile simu nikaipokea da huku, nikafunga safari siku ile ile, nikaondoka nikaenda Morogoro, nikajumuika kwenye msiba, nikamzika mamangu huko huko Morogoro. Lakini ninachosema kwamba kwa sababu alikufa ghafla kama ninavyosema, nahisi kwa sababu alivyotoka kwa baba, baba alimuolea yule mwanamke na mwanamke yenyewe alikuwa ni mdogo, hata mimi mkubwa. Lazima mtu hata unavyoondoka uwe na stress. Kwa hiyo najua ni stress ndo zilizomuua mamangu.
Ndio.
Sasa katika kukaa baada ya kuzika mamangu tumemaliza kila kitu. Huku baada ya kurudi da, babangu yule mwanamke ambaye alimuoa ni mdogo, naye akawa anamuonyesha visa. Nikasema kama ni Mungu alilipa. Akawa anamuonyesha visa kwa sababu babangu alikuwa ni mtu mzima. Alienda kumuoa msichana ambaye wa mwaka 80.
Mhm.
Ne katika kumuoa naye kakaa naye amezaa yule msichana watoto wawili, akazaa watatu. Yule msichana naye akaanza, si mdogo, akaanza naye kujiingiza kwenye makundi ya kiuni, akawa anamkimbia babangu, anasema anaenda kufanya biashara, arudi pale nyumbani.
Mm. Mm.
Akirudi siku zingine kwamba babangu akisema kwa nini hivi, yule msichana anamtukana babangu. Ikatokea katikati ikabidi yule msichana naye amkimbie babangu vile vile.
Mm.
Sasa kwa sasa hivi ni babangu mtu mzima, hana maisha, hana mke, ni yupo yeye mwenyewe peke yake. Anajuta kwamba kusema kwa nini alimuacha mama yangu kaenda kumpata msichana ambaye ni wa mjini, naye amemwacha vile vile. Ninavyosema mpaka sasa hivi babangu yule mke wake amemkimbia. Huu ni mwaka wa 4.
Mm.
Hayupo naye na babangu sasa hivi yuko peke yake.
Kwa hiyo hajaoa tena.
Anakataa kabisa, anaogopa.
Mm. Kama ulivyoona ogopa wanaume.
Anaogopa kabisa, anakuambia basi nasitaki tena mke.
Mm.
Nitaishi maisha yangu mpaka nitakapofariki. Ni mzee babangu.
Mm. Kwa hiyo stress zimemfanya baba asitake tena.
Ni silesi kwa sababu yule mwanamke ni msichana mdogo. Si unajua watu wakubwa.
Mm. Mm.
Yule ni msichana mdogo na yule msichana mdogo kaolewa na babangu. Babangu ni mzee. Kwa hiyo katika alivyomuona ni mzee akaona hapa sio. Ndo akaanza kuhangaika, tuseme sijui ndo kudanga.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndo akaamua kumkimbia, mpaka leo amemkimbia, na babangu mpaka leo anakuambia hataki mwanamke.
Na nyumba unaokaa wewe Manzese ni ya kwako au umepanga?
Nimepanga mimi.
Unalipa chumba kiasi gani?
Chumba nalipa 25,000, nyumba ya giza.
Haina umeme. Unakaa peke yako. Na shughuli zako ndo hizo kuuza nanili.
Kuuza miguu ya kuku, viazi.
Mm. Mm.
Kama kuku hao wakiteremkaga bei siku moja moja na mimi nanunua kuku mmoja wawili.
Unakaanga.
Lakini sasa hivi kwa mambo ya Simba yote haya hata mtaji sina.
Kwa hiyo pesa zako zote unamalizia kwenye safari, unahangaika na Simba.
Nahangaika na Simba kwenye safari kama hivi hata kesho. Nishalipa nauli, kesho tunaondoka Morogoro.
Kesho mnaenda Morogoro.
Kwenda kucheza na Mtibwa.
Mhm. Pesa yako.
Nimetoa.
Namtafuta Tajiri Mbasha hapa.